Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyo ada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo yanayohusu nyota, maumbile na dunia kwa ujumla. Nikukaribishe katika utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumamosi, siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Nitumie muda huu kukukaribisha wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu, basi hebu subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kuweka notification tayari kwa ajili ya kupewa taarifa pindi tunapoweka masomo yetu mapya. Karibu katika utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumamosi. Tukiitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Katika siku ya leo ya Jumamosi, wewe mwenye nyota ya punda tegemea kupata pesa au kupata kitu kizuri au kupata taarifa nzuri. Mambo yako katika siku ya leo ya Jumamosi yatakuwa mazuri mazuri tu. Inawezekana ukapokea pesa kutoka kwa mtu ambaye wala haumtegemei, au ukalipiwa jambo ambalo limekuwa likikutatiza kwa muda mrefu, au ukapewa taarifa au fursa ambayo itakayokuingizia kipato endelevu. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda unayo nafasi ya kutimiza ndoto zako kwenye mahusiano yako ya kimapenzi. Jambo ambalo unatakiwa kulizingatia ni kufanya yale ya muhimu kwenye mahusiano yako na yale yasiyo na muhimu hebu yaache. Ukiyaendekeza haya yasiyo na muhimu yatakuletea shida na hautapata amani ya mahusiano. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, kama umejiingiza kwenye tabia za anasa, ulevi, uvutaji pamoja na uzinzi, hebu acha haraka sana hizi tabia, kwa maana inaonekana nyota yako inaweza kukufanya ukadidimia kutokana na haya machafu uliyoyaingia. Hebu badilika na ukae kwenye mfumo ambao ulio sahihi ili uweze kupata mafanikio. Yale maswali ambayo yanakutatiza mara kwa mara kuhusu ni nini kinachokusababisha usifanikiwe ni hizi anasa ulizoziingia na kuzipa nafasi kubwa katika kipindi cha hivi karibuni. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado vita kwenye mahusiano yako imeshamiri, na vita hii haitoki mbali nawe, inatoka kwa watu wako wa karibu wanaokuzunguka. Hawa ndio maadui wakubwa wa mahusiano yako. Unapaswa kuwa makini katika hilo, usipende sana kusikiliza maneno yao. Kuwa makini, la sivyo hautafika popote na mahusiano hayo. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha unatakiwa kuongeza umakini katika malezi ya watoto wako. Usipokuwa makini, unaweza kuwapoteza na wakawa watoto wenye tabia mbaya ambazo haziwezi kurekebishika tena. Tegemea kurejea kwa rafiki yako au mtu uliyefahamiana naye tangu miaka ya nyuma. Mtu huyu atarejea na habari njema na atakuwa ni muhimu sana kwako. Endelea kupambana, unayo nguvu ya kuyafikia yale mambo yote unayoyakadiria. Na isitoshe, hiki ndio kipindi cha nyota ya mapacha kupata mafanikio. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya cream ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, kama bado haujaingia kwenye mahusiano mapya, basi yule mwenza uliyeachana naye atarudi hivi karibuni na atakuja kwa kasi ambayo wala hauitarajii. Unapaswa kuwa makini na kuepuka hiyo mitego yake. Usipofanya hivyo, itakuwa ni shida ya jumla kwenye maisha yako. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa unatakiwa kuongeza umakini, maana maendeleo yako yamezalisha chuki mpya na husda za watu. Wamekuwa wakikuonea wivu na kutamani yale mafanikio yako. Hiko hiko kidogo ulichonacho usikidharau. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo wenzako wanakitegemea. Hebu ongeza bidii katika kupambania maisha yako ili uweze kufika pale unapopataka. Kama wewe ni mwajiriwa, tegemea kupokea taarifa njema kazini ya kuongezwa mshahara au kupandishwa cheo. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya njano ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, hiki ni kipindi ambacho nyota yako imewaka na utapokea usumbufu mkubwa kutoka kwa watu wanaohitaji kuwa na mahusiano na wewe.
Kama wewe ni mwanamme, basi tegemea mitego mingi kutoka kwa wafanyakazi wenzako na watu wanaokuzunguka kwenye maisha yako. Kama wewe ni mwanamke, basi tegemea kutongozwa hata na mtu usiyemtegemea. Hata waokota machupa watakutamani katika kipindi hiki. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba upo kwenye kipindi cha kuyumbayumba, mara mambo yanakaa sawa, mara mambo yako yanavurugika. Hii inatokana na wewe mwenyewe kudharau yale unayoyajua au unayoambiwa. Hebu yafanyie kazi. Tafuta watu wa kuhangaikia, kushughulikie, kuweka sawa mfumo wa maisha yako. Yupo mtu ambaye anayechezea maisha yako. Unatakiwa kuwa makini ili nyota yako iweze kusimama imara upate mafanikio. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Simba hautakiwi kuwa na hasira. Unatakiwa kuweka subira na uvumilivu mbele. Umpe imani huyo mwenza uliyekuwa naye. Ikiwa utafanya hivi, basi utafikia malengo yako tena kwa kiwango kikubwa sana. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, licha ya ujanja uliokuwa nao na usmati uliokutawala katika akili yako, bado umekuwa ukishindwa kufanikisha mipango yako mingi. Na ndoto nyingi sana zimekuwa ni ndoto za ajabu ambazo zinakufanya ujishangae na kujiuliza kwa nini unaota vitu vya ajabu. Hebu tumia fursa hii kuhakikisha unaweka sawa nyota yako na mfumo wa maisha yako. Huu ni mwaka ambao maadui zako wana nguvu kubwa sana ya kukuangamiza kuliko wewe kufanikiwa. Lakini ukipambana unaweza kupata mafanikio. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, amani, furaha, utulivu, mahaba kwenye mahusiano vimekuwa ni ndoto kwako. Ukipumzika wiki moja, basi wiki tatu wewe ni mtu wa zohari. Kwa hakika unahitaji kufanya kazi ya ziada. Usikate tamaa, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Unaweza kuyaondoa hayo mabalaa na ukakaa sawa. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, katika siku ya leo ya Jumamosi unaweza kupata taarifa, maelezo au jambo litakalokuongezea thamani na kipato chako. Unashauriwa katika siku ya leo kutumia akili nyingi sana katika majambo yako ili uweze kufanikiwa na kufikia kwenye hili ambalo tumelisema. Katika siku ya leo ya Jumamosi unashauriwa kuvaa mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Ukitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mizani, mahusiano yako yanaonekana yamekaa vizuri, na unachotakiwa kufanya ni kuifuatisha nyota yako nini inataka ili uweze kupata mafanikio na ili uweze kuyaona mahusiano yako yana tija kubwa kwenye maisha yako. Tumia fursa hii kutulia na kutafakari vizuri ili uweze kuyaweka mahusiano yako kwenye hali ya usawa. Ukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, tunakushauri kupambana kuhusu nyota yako na maisha kwa ujumla. Hauna tofauti kubwa sana na watu wenye nyota ya Mashuke. Kuna muda kidogo unaupata utulivu kwenye maisha yako, lakini asilimia kubwa zohari imetawala kwenye mfumo wa maisha yako. Hebu pambana kwa dua na dawa ili uweze kutafuta wepesi kwenye mambo yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya cream ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, endelea kuwa mvumilivu. Hizo changamoto unazozipitia, ikiwa utaweka sawa mfumo wa maisha yako, basi zote zitaondoka na amani utaiona kwenye mahusiano. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale, katika siku ya leo ya Jumamosi unatakiwa kuongeza umakini. Upo katika siku nzuri ambayo unaweza kufanikiwa sana, lakini kuna mtihani pia unaweza kukukuta ikiwa hautakuwa makini kwenye mambo yako. Jiepushe sana na kumwamini mtu kupita maelezo. Huyo mtu ukimpa imani yako anaweza kukupoteza katika siku ya leo ya Jumamosi. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya zambarau ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Katika upande wa mahusiano na mapenzi, Wewe mwenye nyota ya mshale, bado umekuwa ukiipa hasira nafasi kubwa sana kwenye maisha yako ya mahusiano. Hii hasira itakufanya udidimie zaidi kwenye mahusiano na uyachukie mapenzi. Hebu jitahidi kuwa muelewa na kubadilika. Kitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, katika siku ya leo ya Jumamosi unatakiwa kufanya mambo yako kwa utulivu mkubwa. Hautakiwi kuwa na papara wala pupa. Kama kuna jambo ambalo unaweza kulifanya ndani ya masaa matatu, basi hakikisha unalifanya ndani ya masaa matatu. Usiharakishe kwa kulipua lipua ukafanya ndani ya lisaa moja. Utakuwa umekwenda kinyume na hautafanikiwa. Siku ya leo ni siku nzuri kwako, lakini hautakiwi kuwa na haraka. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya orange ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, unatakiwa kuchagua kusuka au kunyoa. Unatakiwa kufanya maamuzi kwa kutafakari sana. Wewe mwenyewe ndiye unajua ukweli wa mahusiano yako. Huyo mwenza wako hajakuficha chochote. Kila unachokiona kwake ndivyo kama kilivyo. Kama unaona hana uaminifu, basi ni kweli huyo sio mwaminifu. Kama unamuona anakufaa kwenye maisha yako, basi ni kweli huyo anakufaa kwenye maisha yako. Kama unamuona hakufai kwenye maisha yako, basi ni kweli huyo hakufai kwenye maisha yako. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, Jumamosi ya leo ni siku nzuri kwenye maisha yako. Tegemea kupata baraka, bahati na mvuto kwa jamii. Ikiwa asubuhi ya leo utakapoamka ukakutana na mwanamke mtu mzima sana na akakuchangamkia kwa bashasha, basi katika siku ya leo utapata bahati kubwa zaidi. Aidha utapata kazi kama ulikuwa huna kazi, au kuongezeka kwa kipato chako kama ni mfanyabiashara, au kupata fursa yoyote kubwa ambayo haukutarajia wala kutegemea. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Ukitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, unatakiwa kuwa makini. Hiki ni kipindi kigumu kwenye mahusiano yako, lakini kina mpito. Kuna muda utafika utasahau haya yote uliyoyapitia. Endelea kuwa na subira, na haya ndiyo mahusiano ambayo utayaona tija kwenye maisha yako. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, katika siku ya leo ya Jumamosi utapata changamoto kiasi. Changamoto ambazo wala hazitakuathiri sana kwenye maisha yako, ni mambo ya kawaida ambayo kwenye maisha hutokea. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, wakati unatafakari kuhusu yale ambayo unakutana nayo kwenye maisha yako, mahusiano yako ya kimapenzi ni sehemu muhimu sana pia ya kufikiria. Usichukulie tu poa poa. Kama kuna jambo unahisi unaweza kulifanya ili mahusiano yako yakae vizuri, basi lifanye haraka bila kuchelewa. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumamosi. Nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu, hebu subscribe chaneli yetu na uweke alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa pindi tunapoweka masomo yetu mapya. Asante, nikutakie ufuatiliaji bora na usikivu makini. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.